Ndugu zangu, mbona mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita? Walokole, mbona mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita? Wakristo wote hapa duniani, mbona mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita? Waenda makanisani wengi, mbona mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita? Mtazamaji na wewe unayetegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na pia ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikikutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo kwamba amani na upendo na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo ukapate kutawala nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa kuwa wewe umekuwa mfuatiliaji na msikilizaji mzuri sana wa vipindi au wa injili ambayo tunakuletea kupitia chaneli hii hii ya Canada Christ Holy Followers. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kuwa umetumia muda mwingi kujifunza neno la Mungu. Kumbuka siku zote tunamtangaza na kumhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuhubiri injili nyingine, hatujihubiri sisi wenyewe, bali tunamtangaza na kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, yeye aliyetufia msalabani, mimi na wewe mpendwa, na siku ya tatu akafufuka. Tunasema huyu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hauwezi kupata kweli pasipo na Yesu Kristo. Hauwezi kupata njia pasipo kupitia kwake Yesu Kristo. Hauwezi kupata uzima wa milele bila ya Yesu Kristo. Na kitu kati ya vitu ambavyo vimekosekana hapa duniani ni ukweli, watu kuhubiri injili ya kweli. Kumbuka siku zote mimi huwa nawaambia watu, mimi sijihubiri mwenyewe. Wewe kama ni mtu ambaye imani yako imebezi sana kwenye miujiza, kwenye sight, we say sight, yani kwa kuona, wewe ni Tomaso au ni Thomas, basi unaweza ukakosa yule hata ambaye ndiye anatenda miujiza, yani yule ambaye anatoa, kwa Kiingereza tunasema the giver, yani anayetoa. Unaweza kumkosa Mungu ukafocus kwa huyu anayetenda muujiza. Kwa hiyo mimi siko hapa kimiujiza miujiza, nianze kukurubuni na kukudanganya, oh, natenda hiki, toa hivi, fanya, jiteketeza. Hapana, na kuonyesha njia, kweli na uzima. Sisi sote hapa duniani ni wapitaji. Mtu akutendee muujiza, hiyo sio shida. Hatukatai miujiza, inawezekana. Neno la Mungu inasema wazi kwamba tukimwamini Yesu kupitia yeye tunaweza kuomba na yeye akatenda, ili kwamba Mungu atukuzwe kupitia mwana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kutenda muujiza. It is impossible. Haiwezekani, it is impossible. Haiwezekani kamwe. Mwanadamu hatendi muujiza. Kwa hiyo mimi sija hapa kwa danganya danganya na kutumia ujanja ujanja mambo ya namna hii. Hapana, mimi naleta injili kamili ya Yesu Kristo ambayo inatupeleka mbinguni sote, maana sote ni wasafiri. After this life there is another life. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Je, wewe utakuwa mgeni wa nani? Maana Yesu anarudi siku na saa hajulikani. Na ndiyo maana mwanzoni nimetangulia kusema mbona mnamwacha upesi hivyo wapendwa? Yeye aliyewaita, mbona mnamwacha au mumeamua kumwacha upesi hivyo yeye aliyewaita? Watu wengi wanadhani kuitwa na Mungu ni kwenda kanisani. Watu wengi wanaamini kwamba kuitwa na Mungu ni kutoa sadaka. Watu wengi wanadhani eti kuitwa na Mungu ni mpaka uwe mhubiri wa namna hii, uwe mwinjilisti. Watu wengi wanadhani eti kuitwa na Mungu tu ni pale uwe mchungaji, sijui uwe askofu, sijui uwe padri, sijui uwe nani. Mpendwa, na wewe unayetazama na kunisikiliza, Utambue wazi kwamba Mungu ametuita sote katika njia mbalimbali, na nikuhakikishie kwamba Mungu anatuita sote na lazima tumkaribie, tunamfikia Mungu kupitia Yesu. Hawezi kumfikia Mungu, hawezi Mungu kama anakuita wewe Mungu anakuita alafu unaitika, sio kwamba kuitika kwako ni dini. Maana watu wengi wao wanajipotosha au anadhani kwamba Mungu ameniita kupitia nabii fulani, kupitia sijui nani. Hapana, Mungu hajasema nenda wewe wa nabii fulani, wewe wa mchungaji fulani, wewe wa nani. Mungu anataka uwe wa kwake. Ni Mungu mwenye wivu. Make no mistake my friends. So lazima uje kwa Mungu, na ndiyo maana katika siku ya leo mimi nimekuletea ujumbe huu unaosema kwamba je, wewe ni wa nani kati ya hawa wawili? Au ukipenda useme, je, wewe unatokana na nani kati ya hawa wawili? Kuna wawili hapa, tunataka kujua wewe unatokana na nani. Nikuhakikishie wazi mpendwa kwamba watu wengi siku hizi wamepotea, wamepotoshwa bila ya wao wenyewe kutambua au kufahamu hata kuelewa kwamba hapa naenda pas njia ambayo ni ya jehanamu. Hawajui hivyo. Maana watu wengi sasa hivi wameenda na neno la kusema, yani mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule anayetenda muujiza. Yani wewe kama ni mtu ambaye anatembea kwa muujiza, wewe ni kipofu, yani ambaye ataongozwa hata kuzimu bila yeye kujua. Yani ujumbe huu wasambazie na watu wengine wasikie wazi kwamba mimi sikatai miujiza, lakini nasema kwamba kama imani yako ya kuamini kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu eti kwa kuwa ametenda muujiza, basi wewe ni kipofu ambaye anaelekezwa njia. Shetani atatenda muujiza, you can never differentiate. Na ndio maana watu wengi siku hizi wamemwacha yule aliyewaita. Na wengi hujipotosha au hujidanganya wenyewe, wanadhani kwamba aliyewaita ni mchungaji fulani, na ndio maana unaona wanasema mimi ni wa mchungaji fulani. Watu wengi wanadhani kwamba wako kwa Mungu au wao wanatokana na Mungu. Maana kumbuka ujumbe huu unasema, je, unatokana na nani? Watu wengi wanadhani na wanajiaminisha kwamba wanatokana na Mungu eti kwa sababu wanaenda kanisani. Siku ya leo nataka nikunyoshe vizuri ujumbe huu, afikishe na wenzako huko, uambie wazi kwamba kwenda kanisani sio kutokana na Mungu. Wewe kuwa wa nabii fulani sio kutokana na Mungu. Wewe kumwamini yule mtenda miujiza, yule mtenda mnawaita baba zenu wa viroho na mama zenu wa viroho hawa, mnaita daddy na mamizi, ile mpendwa sio kutokana na Mungu aliye hai. Maana watumishi wengi siku hizi tunaowaona ni wa shetani. Ndio maana unaona hawakemei dhambi wala hawakwambii kwamba Yesu anarudi, kwamba siku na saa haijulikani. Hawakukumbushi kwamba je, itakufaidi nini wewe endapo utarithi vitu vyote hapa duniani na mwisho wa siku ukapoteza nafsi yako, au utaweza ni kitu gani ambacho kitaweza kuchukua nafasi ya nafsi yako? Yani unaweza kukichukulia kile kitu kwamba kina thamani ambayo inalinganishwa na wewe kupoteza nafsi yako. Hapana chochote mpendwa. Ndiyo maana siku zote sisi tunawaletea injili kamili ya Yesu Kristo, ili kwamba wapendwa tukae tayari. Leo unapumua, leo uko hai, haijalishi unaenda kwa nabii sijui alifufua watu au sijui anafanya miujiza gani, that's fine. Lakini nataka nikwambie wewe, kuwa Mpentekoste sio haimaanishi kwamba unatokana na Mungu. Wewe kuwa Mkatoliki haimaanishi kwamba wewe unatokana na Mungu. Wewe hapo ulipo, kuwa wa mtume fulani, wa nabii fulani anayetenda miujiza kila siku na anatoa unabii kila siku, haimaanishi kwamba unatokana na Mungu. Wewe kuwa mhubiri kama mimi, haimaanishi automatically kwamba wewe unatokana na Mungu. Wewe kuwa mchungaji, wewe kuwa shehe, wewe kuwa askofu, wewe kuwa mwimbaji, wewe sijui kuwa nani, Kuwa mtoaji mkubwa, sijui wewe ni unafanya kazi gani na shughuli gani kwa ajili ya Mungu, haimaanishi automatically kwamba unatokana na Mungu. Lazima tunapima matunda, matendo yenu yapimwe, wapendwa. Wapendwa, tuone kwamba unazaa matunda yanayoendana na wokovu. Sisi ni nuru ya ulimwengu, lazima watu waone nuru, sio giza. Mnanyweshwa maji kila siku ya upako, sijui mikojo, you name them, everything and anything that comes your way. Unaamini tu huyu ni mtumishi wa Mungu. Wengine miujiza ya kupanga na kupangilia na kuorganize, wanatoa ushuhuda wa hovyo hovyo. Mtu mwingine anakuambia yeye ni mtumishi, lakini yeye yuko kipesa pesa sana, lakini anakutolea unabii. Watu wanasema, oh, huyu ndiye mtumishi wa Mungu. Nataka niweke wazi hapa. Kuna siku kuna mtu hapa hapa kwenye TikTok alikuwa anajaribu kunichallenge, ananiambia wewe tuonyeshe muujiza uliotenda tujue kama ni mtumishi wa Mungu. Nilimpa mfano tu mwepesi sana, nikasema nenda usome kwenye Biblia yote, uanzie Mwanzo Genesis ufike huku Ufunuo, Revelation. Utaona kwamba kuna watumishi wengi wa Mungu, kuna watu wengi ambao Mungu alikuwa ndani yao, alikuwa anawapenda mpaka wengine anasema this is a man, Mungu anasema huyu mtu yani this guy is after my heart. So yani alikuwa karibu na moyo wa Mungu kama Daudi. Kuna sehemu iliwahi kusikia Daudi alikuwa anatenda muujiza wa maji na upako. Sasa jamaa huyu anaendelea kunionyesha kwamba wewe Mungu alisema, au neno la Mungu linasema kwamba sijui tukiwa na imani tutatenda miujiza kama ile Yesu alitenda, hata zaidi na ile tutatenda, sijui nini na nini. Kwa hiyo yeye anachukulia hii sasa, anasema kwamba hii sasa ndio inaonyesha kwamba kwa hiyo kila mtumishi lazima atende muujiza, na kama hautendi muujiza hauna Mungu. Kama wewe akili zako ni za namna hiyo, nimeamua hii niilete waziwazi ili kwamba nisaidie watu kama wenye imani potofu. Imani potofu ni ya namna hii. Maana huyu ni yule mtu anayeamini kwamba akiomba lazima apate chochote, si ndio hivyo? Maana ni kwa lugha nyingine utasema, si ndio vile vile neno la Mungu linasema kwamba maana unaweza kusema kwa lugha nyingine wewe una Mungu, kwa hiyo usiwe masikini, usipate una magonjwa. Unaona? Kwa hiyo mtu akili zao ni fupi sana, na ndio maana nimesema kama wewe unafuata muujiza lazima utapotoshwa mpendwa. Lazima mtu fulani atakupotosha wewe, na ndio maana inatakiwa uwe na akili zaidi ya hizi akili za kidunia, uwe na sana ubezi imani yako katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze. Hapa sisemi kwamba usitumie akili. Kuna sehemu ya kutumia akili na sehemu ya kutumia akili za kimungu. Kuna akili za kimungu ni pale utaona mtu hajasoma lakini akihubiri Injili unasema mbona huyu jamaa yani ni jamaa la mbinguni mbinguni hivi. Sasa ndo hapa nakuuliza, anauliza mbona sasa mnamwacha upesi yeye aliyewaita? Aliyekuita wewe mpendwa sio kanisa la Roma ni Katoliki. Aliyekuita sio mimi, na ndio maana wewe haunifuati mimi. Kama umekuwa pamoja na mimi tunavyoelekea mwisho wa mwaka huu, sio kwamba unanifuata mimi, hapana. Ni haya maneno, ni injili unayoisikia, maneno ninayoyasema. Unajua huyu hataki kujitengenezea ufalme wake, anafanya kile Yesu alichoagiza kwamba atuwalete kwake, ninyi tuwalete kwa Yesu. Au wewe kama unafuata mimi, unafuata ile njia naifuata kwa sababu najua na unamuona Yesu, unamuona Yesu. Kwa hiyo mpendwa, wewe lazima utambue kwamba aliyekuita sio mchungaji, aliyekuita sio kanisa wala sio dini. Na ndio maana mimi sitangazi udini, nakemea Uislamu, nakemea Ukristo, maana Ukristo umekuwa ndio upagani wa kupindukia, nakemea urokole, nakemea nini. Yaani mtu ambaye tunamtaka ni mtu ambaye amemvaa Yesu Kristo. Wewe unaishi maisha matakatifu, nayo ona binadamu kwamba ni Mungu mwenyewe. Yaani kwa maana mtu ukimwona mwanadamu mwenzako unaona ni Mungu. Hauwezi kuua, hauwezi kumnyanyasa, hauwezi kumtesa mwenzako, hauwezi kufanya baya dhidi ya mwenzako. Huo ndio binadamu tunaotaka kumuona Mungu ndani ya mtu. Lakini eti haya miujiza miujiza na nini? Ndio maana mtajikuta mnamwacha Mungu. Na ninyi, acha tusome maandiko matakatifu hapa ili kwamba wewe mwenyewe uone tunachokiongelea hapa ni nini. Maana waliopotoshwa ni wengi. Watu ambao hawajitambui ni wengi sana sana katika dunia hii. Maandiko, neno la Mungu, neno la Mungu ambayo tunaenda kusoma, tunasoma katika Yohana, tunasoma katika Yohana Mtakatifu, maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Yohana 8 tutaanzia mstari ule wa 42. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa. Sikuja kwa ajili yangu mwenyewe, ila yeye alinituma. Kwa nini hamwelewi ninayowaambia? Ni kwa sababu hamwezi kusikia nisemacho. Huyu ni Yesu anawaambia. Akasema, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni mwongo na baba wa uongo. Lakini kwa sababu nimewaambia kweli, hamkuniamini. Kwa hiyo unaona, huyu ni Yesu mwenyewe. Ukiruka mstari ule wa 47 hapa unasema hivi: yeye atokaye kwa Mungu husikia kile Mungu asemacho. Sababu ya ninyi kutosikia ni kwa kuwa hamtokani na Mungu. Kwa hiyo Yesu anawaambia hadharani, anawaambia hadharani. Ujue hawa ni watu ambao walikuwa wanajifanya wao ni wanamjua Mungu. Ni kama wewe unayeenda kwa kusema namjua Mungu, na Mungu wewe unayesema namjua, unataka kuona miujiza ikitendeka. Yaani uone mtumishi wa Mungu anatenda muujiza pale, unajua oh, Mungu yuko pale, yuko ndani ya mtumishi huyu. Sasa Yesu anawaambia hawa, anasema kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa nipo hapa, anasikuja kwa ajili yangu mwenyewe. Na hii ndio tatizo ya milokole mingi, tatizo ya hii miwatu inayojiita Mikristo. Tatizo ndo hili, hawampendi Yesu Kristo, hawataki kusikia anything about Jesus Christ. Abora wanataka uongelee nabii yao. Hawa watenda miujiza wanasema sisi tunamuona Mungu ndani ya mtu huyu, huyu mtu atakuwa na Mungu. Badala ya kumpenda Yesu, badala ya kupenda injili kamili ya Yesu Kristo, wanataka watu hawa. Na ndio maana unaona watu wamemwacha huyu aliyewaita, wamemwacha mapema sana, wamemwacha huyu ambaye amewaita. Wanadhani kwamba wao wameitwa na kanisa au wameitwa na mchungaji au nabii ndio amewambia anifuate mimi, alafu wanamfuata yeye. Ni kosa kubwa sana kumfuata mwanadamu. Amana mpendwa, kama unavyojua watu wengi siku hizi kama kuna kitu ambacho wameshindwa kukifuata ni ukweli. Unaposema ukweli, watu wengi hawakutambui wala hawakuelewi. Yaani ni kama kwamba unawakwaza. Ukitaka kukwaza milokole mingi au hii Mikristo inayojiita Mikristo hii mipagani mipagani hivi, nenda useme ukweli pale, waambie acheni uzinzi, acheni uasherati, acheni uchawi, acheni kuwa mashoga na marawiti, acheni usengenyaji, acheni kunyanyasa wengine, acheni kusalitiana, acheni mauaji, acheni ufisadi, au kemea na serikali zao. Unaambia wewe kiongozi wa serikali, wewe ni shetani Watasema we mtumishi, mbona kama unaanza kukwaza kwaza kila mtu, yaani unaingia na mambo yasiyokuhusu. Wanaamini kwamba watumishi atuhubirie mambo fulani fulani, mengine tumwachie shetani. Haiwezekani, maana serikali za dunia zinaendeshwa na shetani. Ndio maana unaona kiongozi wa serikali haoni shida kukutesa na kukunyanyasa. Unaona mapolisi hawa hawaoni shida wewe kukunyanyasa, kutesa, kukupiga mpaka wanakuumiza kweli, wanakupiga kama wewe sio binadamu kama wao. Ni kwa nini? Wana ushetani mwingi. Sasa hao tusipowakemea, mnadhani nani ataenda kuwahubiria? Injili hii ni upanga unaokata pande zote, narusha huko inarudi kwangu na mimi nakata. Kwa hiyo wapendwa, atuache tusimwache yeye aliyetuita, bali tubakie kwake. Aliyekuita sio mimi, aliyekuita sio mchungaji wenu, aliyekuita sio nabii wako, ambaye ulitakiwa uwe wa kwake, unayetokana naye sio nabii, sio kanisa, sio dini, sio dhehebu. Wewe unatakiwa uwe mtu ambaye anapenda kweli, anayependa kweli, anayesikiliza kweli, na kweli hiyo ni Yesu Kristo. Yesu mwenyewe, Yesu ndiye kweli. Nasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hakuna kweli nyingine. Kweli haipatikani kwa kusoma vitabu vingi vya theolojia na research. It's simple and easy as that. Unafanya utafiti na nini? Yale ni mambo ya kidunia. Katika mambo ya kimungu, mpendwa, wewe kupata kweli lazima umjue Mungu, lazima umjue Kristo, lazima mfuate Yesu, lazima ukae ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, na sio kukaa ndani ya dini. Watu wengi siku hizi hawatokani na Mungu. Watu wengi siku hizi hawatambui wao ni wanani. Wanaamini kwamba wao ni wa dini fulani, na ndio maana naona wengine wanajiita Wapentekoste, Mapresbyterian, Maanglikana, Marutherani, Waislamu, Wabuddha, Wahinduism, Judaism, yani mambo ya namna hii. Hakuna tunayemsikia anasema yeye ni wa Yesu, yeye ni wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Maana hauwezi kusema mimi ni wa Mungu tu, Yesu kamweka pembeni. Hapana, utakuwa umeshapotea, haujui wewe ni wa nani. Maana hapa neno la Mungu inasema kwamba ambaye anatokana na Mungu lazima ampende Yesu Kristo, na lazima atokae kwa Mungu lazima asikie kile Mungu anasema, sio yale wanadamu wanasema au yeye anayoyasema yeye. Unajua mtu ana misimamo yake, mimi haya ni hivi, nimekomaa kiroho, hawezi kunipotosha, mimi hivi na hivi, sijui na nini. Sawa, mimi siwezi nikapotosha, lakini ujue kwamba wewe mwenyewe unaweza kujipotosha ukajikuta unamfuata shetani kwa sababu anakudanganya. Hautembelei yako kwenye kweli ya neno la Mungu, Mungu aliye hai. Sio unasoma kaneno kamoja unasema nikashikilie, niamini haka, au sijui nifuate haka, au mtu mwingine anakuaminisha. Yaani kwa kwenye Pentekoste naamini wengi huwa naamini hivyo, au uko kwenye Sabato unaamini Wasabato ndio wanatunza siku ya Bwana, kwa hiyo lazima waende mbinguni. Misabato mimalaya malaya, miasherati, au mipentekoste hii, au milutherani, mibaptisti, miromani, michawi michawi hii yote, watu wanaoenda kwa mifumo ya kibinadamu. Pendwa, hii safari ya mbinguni ni ya mtu binafsi. Wewe jitafutie injili ya kweli, ambapo tunakukumbusha wewe unatakiwa uwe wa Mungu. Wa Mungu anasema anampenda Yesu na anasikiliza yale Mungu anasema, na huyu hawezi kamwe kupotoshwa na haya mambo ya dunia. Hawezi kumwacha upesi kama ninyi mnavyofanya. Unamwacha upesi yeye aliyewaita wapendwa, aliyewachagua Mungu mwenyewe kupitia mwana wake wa pekee. Hakuna mwanadamu aliyekufia duniani hapa, aliyekufia wewe ndugu na msikilizaji unayetegea sikio katika siku ya leo ni Yesu peke yake. Kwa hiyo ni vema wewe umwamini Yesu, mfuate Yesu Kristo, umpende Yesu na usikie yale Mungu anasema akupitia watumishi wake wa kweli. Mimi nawaambieni wapendwa, sio kila mtu anayehubiri hapa anasikia Yesu Yesu Kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hata neno la Mungu limetuonya wazi katika ile Mathayo, naona ile sura ya 24. Pendwa, maana neno la Mungu linasema kwamba jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Na pia sehemu nyingine maandiko matakatifu yanasema kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Maana yeye siku Yesu akirudi, kuna wengine wataanza kwenda pale waanze kusema Bwana, tulifanya hivi, tulikuwa ile, tulitenda miujiza, tulitoa mapepo, tuliponya wagonjwa, tulifanya vile na hivi. Na yeye atawaambia ondokeni watenda maovu, mimi siwafahamu. Kwa hiyo wewe usije ukapotoshwa na hao watu ambao wanajiita wamekomaa kiroho, kumbe ni wachanga wa mambo ya kiroho. Kukomaa kiroho mpendwa, sio kufuatia mambo ya mtu mmoja. Kama hata unasikia injili yangu, lazima usome Biblia. Haswa ingia kwenye neno la Mungu, zama kwenye neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanasemaje? Je, huyu mtu anayoyasema kuna sehemu naweza kuona maneno ya Mungu inasema hivyo? Ukishaona mpendwa, ndio pale unaendelea kufuata, unaangalia sehemu nyingine, unasoma Biblia au neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Hautaki mtu aanze baba yenu sijui mwalimu wa neno sijui na nini. Sisemi kwamba hawapo, lakini na wao lazima tuwapime kutumia maandiko matakatifu. Kwa hiyo wapendwa, na waonya kwamba mjichunguze. Wewe utambue kwamba je, wewe unatokana na nini na nani? Kama unatokana na Mungu lazima mpende Yesu. Kama unatokana na Mungu lazima usikie kile Mungu anasema anataka, mpendwa. Sio unasikia yetu wanadamu wanasema mmeshajipatia baba zenu wa viroho, mama zenu wa viroho kwa kuangalia miujiza wanayotenda au nabii au elimu walizonazo za filosofia au za theology, mambo ya namna hii ya kidunia. Wapendwa, mtaishia pabaya. Mimi ninawaita siku zote, njooni kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mpende Yesu, amwamini Yesu katika hali zote, atende asitende. Mpendwa, usije ukajidanganya kwa kuwa Yesu atendi muujiza maishani mwako au haoni muujiza wote. Usije ukajidanganya kwamba hauna Yesu na Yesu namtafuta kwa mtu mwingine. Huko ndiko kumwacha yule aliyewaita mpendwa. Huko kutakuwa ni kumwacha upesi sana. Wewe bakia pale, mwamini yeye, atende asitende, habadiliki kamwe. Na ndiyo maana mpendwa, lazima sisi tuchague kukaa ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, katika siku ya leo naishia hapa. Usisahau kusambaza ujumbe huu ili kwamba upate kuwabariki watu wengi na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.